Lakini hali kadhalika katika shule 100 bora katika matokeo kwa mwaka huu, na kama waandishi wa habari ninakumbuka ukirejea miaka minne mitano iliyopita, ukizungumza shule 100 bora unazitafuta shule za serikali zimedondokea wapi. Lakini mwaka huu tunaona katika shule 100 bora nchini Tanzania, shule 64 ni shule za serikali. Hii ni historia kubwa imewekwa kwa mara ya kwanza. Lakini kati ya shule hizo 64 ambazo zimeingia 100 bora, shule 52 ni shule za kata na shule 12 ni zile shule kongwe na shule za vipaji maalum. Kwa hiyo unaona kwamba jinsi gani shule za kata sasa zimeanza kushika hatamu. Kati ya shule 100 bora, shule 52 ni shule zetu za kata. Hii ni faraja kubwa sana, na kweli naomba niwashukuru sana walimu, niwashukuru sana wazazi, niwashukuru sasa walezi wa shule hizo, bodi za shule. Haya ni mapinduzi makubwa ambayo tunaona kwamba wengine walikuwa wakizibeza hizi shule. Na hii ni message ya kutosha kwamba inapotokea matokeo ya kidato cha tano yanapotoka, ya kidato cha nne, wanafunzi wanachaguliwa kwenda kidato cha tano, kila mzazi anakimbilia shule fulani ni jina fulani maalum. Sasa tunaona jinsi gani shule za kata, waacheni watoto huko watulie wasome. Hakuna mtu ambaye angeweza kuamini leo shule ya Dareda ingeweza miongoni kuwa shule bora zaidi katika shule 100. Hakuna mtu angeweza kuona kwamba shule mfano kama ya Wandet ambayo iko mkoani Arusha kule leo hii ingekuwa ni miongoni mwa shule bora. Sasa wazazi niwaombe sana, acheni watoto wanapochaguliwa shule wasome. Serikali imeweka mazingira rafiki kupeleka vifaa na kuwapeleka walimu. Haya ndiyo matunda makubwa tunayofanya serikalini, na hii nione kwamba hii ni faraja kubwa sana kwa nchi yetu. Lakini kati ya wanafunzi 10 bora waliojitokeza, wanafunzi 5 wametoka katika shule za serikali. Na hili jambo hili zamani tulikuwa hatulioni. Ukisema wanafunzi 10 bora unawatafuta tafuta, kisa hivi 5 wametoka katika shule za serikali. Niwashukuru sana viongozi wote katika maeneo mbalimbali kulisimamia hili jambo, sasa shule za serikali zikiendelea kufanya vizuri. Lakini katika upande wa wanafunzi wa sayansi, wanafunzi wa sayansi 5 bora wametoka katika shule za serikali. Na haya tunaona mapinduzi makubwa. Na hali kadhalika katika masomo ya lugha na sanaa, wanafunzi 4 wametoka katika shule za serikali. Lakini katika masomo ya biashara wanafunzi 6 wametoka katika shule za serikali. Haya ni mafanikio mengine makubwa mno ambayo nimesema ni kwamba Watanzania lazima tuamini kwamba tuna safari tunaondoka, ni safari nzuri, ni safari yenye matumaini makubwa sana, ambayo hii ni heshima kubwa kwetu kama nchi yetu na kama Watanzania kwa ujumla. Kwa upande wa wavulana, tumefanya tathmini ofisini kwetu katika shule tunasimamia. Katika upande wa wavulana wa masomo ya sayansi, katika wale 10 bora wa wanafunzi 10 bora wa sayansi, wanafunzi 5 wametoka katika shule za serikali. Na katika hao wanafunzi 5, wanafunzi 2 wametoka katika shule za kata, ambayo ni shule moja ya Temeke, ambayo shule ya Temeke ni shule kidogo sisi hapa tuna historia nayo, hapa katikati mpaka ilipata misukosuko hata kuweza kusema kama ifungwe na nini, lakini sasa hivi leo imetamalaki, imeweza kutoa watoto bora katika wanafunzi 10 bora waliotoka katika masomo ya sayansi. Temeke naye imetoa mwanafunzi bora wa masomo ya sayansi. Na kwa hiyo ndio kama nimesema katika wale 5 bora wa shule za serikali, 2 wametoka katika shule zenye asili ya kata. Hali kadhalika kwa upande wa wasichana, hapa tumetoa wanafunzi 2 katika masomo ya sayansi. Lakini katika upande wa masomo ya lugha tunaona kwamba takriban wanafunzi 7 wametoka katika shule zetu za serikali. Haya ni mafanikio makubwa sana. Na hii tulisema kwamba kwa mara ya kwanza sasa historia sasa imewekwa kwa mara ya kwanza. Na tumeona kwamba shule zilizofanya vizuri katika eneo hilo ni shule zingine za kawaida sana. Tena shule zenyewe ni shule za kata. Mfano kuna shule ya Nyangao mkoani Lindi, kuna shule ya Dareda mkoani Manyara, kuna shule ya Lukole kule Kagera, kuna shule ya Kisimiri Arusha, kuna shule ya Kisimiri tena. Hii Kisimiri imejitokeza mara 2 na shule ya Lukole nayo imejitokeza mara 2. Lukole karibuni imejitokeza mara 3. Unaona ni shule za kawaida lakini zimeenda kufanya, zimeleta mafanikio makubwa sana. Sasa kwa upande wa lugha na sanaa, kwa upande wa wasichana tunaona kwamba wasichana 4 hawa wameingia katika 10 bora. Haya ni mafanikio mengine makubwa sana. Na kwa upande wa masomo ya biashara tunaona kwamba masomo ya biashara shule za serikali zimezidi kufanya vizuri zaidi, kwa sababu kati ya wanafunzi wale 10 wa lugha wavulana 7 ni shule za serikali, na wanafunzi 10 wasichana 7 ni kutoka shule za serikali. Hii ni kwa mara ya kwanza tunaona kwamba jinsi gani shule hizi zinaendelea kufanya vizuri.
Na katika hili ndio maana niseme kwamba Watanzania tuziamini sasa serikali sasa imeweka mikakati mikubwa kuhakikisha kwamba upelekaji wa walimu, upelekaji wa vifaa na kutengeneza mazingira rafiki. Unaona kwa jinsi gani Mheshimiwa Rais ana invest fedha nyingi sana kuanzia shule za kata na shule kongwe, ukarabati mkubwa na kujenga miundombinu. Haya ndio matokeo yake. Na hili ndio maana niseme kwamba Watanzania tuendelee kuiunga mkono serikali yetu kwa kazi kubwa inayofanya. Tuna mahala pazuri tunapokwenda kama taifa. Lakini nipongeze hasa kipekee, niipongeze mikoa mitatu. Mkoa wa kwanza, mkoa wa Arusha. Na hapa nasema na maana kwamba napongeza ile mikoa ambayo shule zake za serikali ambayo mimi nazisimamia, maana tuna shule zote jumla, lakini zile mimi nasimamia zimeendelea kufanya vizuri. Kwanza mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha tunaona kwamba kuna shule ya Kisimiri na ya shule ya Wande tunayozungumza hapa mwanzo, zote zimetoka mkoa wa Arusha na zote zimeingia katika 10 bora. Na kila sababu nimpongeze mkuu wa mkoa na timu yake pale kwa kazi kubwa aliyoifanya Bwana Mrisho Gambo na timu yake. Lakini hali kadhalika niupongeze mkoa wa Tabora. Tumeona mkoa wa Tabora umeingiza vile vile 10 bora, imeingiza Tabora Boys. Nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri na timu yake kwa kazi kubwa aliyofanya kuona kwamba tunatengeneza sifa nzuri katika shule zetu. Lakini mpongeze mkuu wa mkoa wa Pwani ndugu Everest Ndikilo engineer kwa kazi kubwa anayoifanya. Shule ya sekondari ya Kibaha kwa mara ya pili, mwanzo ilikuwa ya kwanza, safari imekuwa ya sita. Kwa hiyo mkuu wa mkoa wa Pwani nimpongeze sana, kazi kubwa ameifanya. Na nimpongeze kwa sababu hata juzi juzi kule nani tunaona kwamba nilikuwa natoa tathmini ya mkoa wa Pwani. Kwa mfano kuna shule ile ya Maneromango ambayo ni shule ya kwanza tu ndio mwaka huu imeanza, lakini unaona kwamba imeingia katika shule 100 bora na kuwa shule 59 kitaifa, na mkoa wa Pwani katika shule ya serikali ni shule ya pili ukiachia shule ya Kibaha inayofuata shule ya Maneromango. Kwa hiyo nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Pwani Bwana Ndikilo na afisa elimu wake kwa kazi kubwa anayofanya, lakini na timu yao yote kwa ujumla. Hii kazi kubwa wameifanya, na mimi niseme tu wataalamu wangu, nitaandaa vyeti maalum kwa hawa wakuu wa mikoa hii, mikoa mitatu ambayo mikoa yao imesababisha imeingiza shule 10 bora za kitaifa. Katika 10 bora kitaifa imeingiza shule zao zimeingiza katika 10 bora. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa hii kazi kubwa iliyofanyika. Kiujumla niseme kwamba nimefarijika, matokeo yamekuwa mazuri zaidi. Na hasa kama nirudie tena, kama katika shule zetu za kata kupata shule 52 zimeingia katika 50 bora ni jambo kubwa na jambo la faraja. Lakini wapongeze sana, niwashukuru sana Wizara ya Elimu kwa kazi kubwa wanofanya kusimamia ubora na viwango. Lakini wapongeze sana wataalamu wa TAMISEMI, niwapongeze wakuu wa mikoa, niwapongeze maafisa elimu wote wa mikoa, wa wilaya, na hali kadhalika niwapongeze wakuu wa shule wote na walimu wote waliosimamia michakato mzima wa kuhakikisha tunatoa elimu bora. Lakini hali kadhalika niwashukuru sana wadau wote wa maendeleo ambao katika njia moja au nyingine tumesaidiana kwa karibu zaidi kuhakikisha tunaboresha elimu yetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hata hivyo nitoe maelekezo kwa wataalamu wangu kwa kufanya tathmini katika ile mikoa ambayo haijafanya vizuri. Kwa mfano mkoa wa Mara tunaona haujafanya vizuri, takriban shule zake tatu pale tukizisoma katika zile shule ambazo hazijafanya vizuri katika zile shule 10 dhaifu, tunaona mkoa wa Mara takriban umetoa shule tatu pale. Fanyeni tathmini nini kilichoendelea kule. Nafahamu kwamba ufaulu wa mwaka huu umekuwa mzuri, karibuni hiyo 98% nimezungumza hapa. Maana yake mikoa yote imefanya vizuri, na lazima katika mbio lazima apatikane wa kwanza na wa mwisho. Lakini hata hivyo wataalamu wangu fanyeni tathmini, muone nini kimejitokeza katika shule zile. Je, ni jambo la kawaida la ushindani au singine kuna maudhaifu wa aina yoyote? Lengo letu ni kwamba kila maeneo yenye udhaifu tuweze kuyaboresha zaidi, kwa lengo kubwa ni kwamba Watanzania waweze kupata elimu nzuri. Kikubwa zaidi ni mshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa sababu mabadiliko haya makubwa katika utoaji wa elimu haya anayafanya yeye mwenyewe na wasaidizi wake wakuu, makamu wa rais pamoja na waziri mkuu, ambao wanatuelekeza sisi nini cha kufanya. Na kama nilivyosema pale awali kwamba huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Lakini matarajio yangu kwamba nilivyokuwa nimesema mwaka jana nikiwa kule viwanja katika viwanja vya Mwanza, itapofika mwaka 2020 tutaona mapinduzi makubwa sana katika sekta ya elimu. Watarajia wa Tanzania, mwakani matokeo yatakuwa mazuri zaidi, Mungu akijalia, zaidi ya hapa katika shule za serikali. Kwa sababu mimi naamini jukumu hili tuliopewa mimi na dadangu Ndalichako katika upande wa elimu, mwenzangu akisimamia elimu kwa ujumla, mimi nikisimamia swala zima la utoaji wa elimu katika mamlaka serikali za mitaa, na hasa timu yetu ya wataalamu tuliokuwa nayo nzuri, ninaamini mwakani tutakuwa na matokeo mazuri sana na serikali. Na hii mwisho wa siku ni kwamba walaji ambao wananchi hawa wa Tanzania mwisho wa siku waona kwamba watapata elimu bora kama tunavyokusudia kama nchi yetu.